Ziara inaendelea vizuri na hivi sasa tunaenda kupanda mlimani ambao wengine wanajua kwamba ni sehemu ya Liganga, manake ni mlima maalum, ndio tunaenda kuangalia jiwe maalum ambalo limehifadhi chuma, tunaenda kutembelea sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sasa kazi inaanza ya kupanda mlimani, tupimane ubavu hapa, nani afya inatosha kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Twendeni jamani sasa. Mdogo mwendo, mdogo mdogo mwendo, inayeya mwendo, mdogo mwendo, mdogo mdogo mwendo, inayeya mwendo, mdogo mwendo, mdogo mdogo mwendo, inayeya mwendo, mdogo mwendo, mdogo mdogo mwendo, inayeya mwendo. Asante sana, tulikuwa nakumbushia kidogo. Naam, hili ni zoezi maalum kwa ajili ya kutembelea maeneo ya uwekezaji mkubwa nchini mwetu Tanzania, hasa katika mradi wetu wa chuma wa Liganga, na mnakumbuka kwamba mradi huu unaitwa Liganga na Mchuchuma. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kazi maalumu kwa ajili ya kufumua uchumi wetu kusonga mbele kutumia chuma na pamoja na makaa ya mawe. Bahati nzuri hapa tumefika katika safu za mlima wa Liganga, ambapo mlima huu una utajiri mkubwa wa chuma. Lakini kushoto yake kuna mlima wa Maganga Matitu, ambapo maeneo haya yote Tanzania inaenda kufanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya uzalishaji wa chuma. Furaha kubwa ni kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, imejielekeza kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zetu tulizokuwa nazo kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Tumeona kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa takriban shilingi bilioni 15.4 ulipaji wa fidia kwa watu wa mradi wa Mchuchuma na Liganga. Na bahati nzuri sasa hivi tunaenda katika mchakato wa mwisho kuhakikisha kwamba sasa uchimbaji wa chuma unafanyika nchini mwetu. Timu ya wataalamu wetu iko uwandani hivi sasa, wanamaliza masuala ya majadiliano ya mwisho. Mwisho wa siku ni kwamba uwekezaji huu sasa wa uzalishaji wa chuma uweze kufanyika. Tufahamu kwamba uzalishaji wa chuma ni msingi mkubwa wa viwanda vyote Tanzania na ujenzi wa uchumi. Tunafahamu ujenzi wa madaraja, ujenzi wa reli, ujenzi wa majengo, wote unategemea swala zima la upatikanaji wa chuma. Viwanda vyetu sasa hivi tunatumia scrap metals. Sasa upatikanaji wa chuma cha hapa utasaidia sana ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Imani yangu kwamba Watanzania wote tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha rasilimali hii kubwa kama dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyojipanga kuhakikisha tunasonga mbele. Niwaomba niwashukuru sana viongozi wote wa mkoa wa Njombe, viongozi wa Ludewa. Hakika hapa nimshukuru sana upande wa chama na upande wa serikali, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wote. Lakini katika upande wa chama, chama chetu cha Mapinduzi imesimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba swala la mradi huu unatekelezeka. Binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara nilipewa dhamana na Daktari Samia Suluhu Hassan, imani yangu kubwa ni kwamba tutasonga mbele, tushirikiane kwa pamoja. Lengo kubwa ni kwamba tuongeze pato letu la taifa lizidi kusonga mbele kutumia rasilimali zetu.
Ndugu zangu, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutatua mgogoro huu wa kimikataba kati ya serikali yetu na kampuni ile ya Sichuan Hongda. Mtata huu umedumu kwa muda mrefu. Tokea mwaka 2015 tulikuwa na mkwamo wa kimikataba, lakini leo ujio wa Mheshimiwa Jafo, waziri wa viwanda na biashara, kunaashiria sasa kuanza kwa mwanzo mpya sasa, kama ambavyo amesema kwamba majadiliano yako hatua za mwisho na serikali inatarajia kwamba ije izindue mgodi huu mwaka huu 2025. Hapa tutakwenda kubadili kabisa uchumi wa nchi yetu. Pato la taifa litaenda kubadilika. Tunapozungumzia bei ya titanium ni karibia mara 16 ya bei ya chuma chenyewe. Kwa hiyo maana yake ile titanium ikienda kutenganishwa na chuma ikauzwa peke yake, nchi yetu itapata mapato mengi sana. Lakini chuma chenyewe ndio msingi wa viwanda. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Ludewa viwanda vijengwe hapa Ludewa. Wananchi wa Ludewa wamesubiria migodi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo uzinduzi ufanyike hapa na viwanda hivi vikubwa vijengwe hapa. Kwa sababu tunavyozungumzia ajira zile, tayari serikali imeshaanza kuwekeza muda mrefu. Tumejengewa hapa chuo cha VETA Shauri Moyo chenye hadhi ya mkoa na kimeshaanza. Kwa hiyo tunatarajia wale watoto wao wanafanya mazoezi kwenye viwanda hapa Liganga. Lakini tumejengewa shule ya mafunzo ya ufundi na sekondari. Mtoto akimaliza kidato cha 4 anapata vyeti viwili, cheti cha ufundi na cheti cha elimu ya sekondari. Kwa hiyo wale wote watakuja kufanya kazi hapa. Niwaombe wananchi wa Ludewa waendelee kuiamini serikali, waendelee kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi, na mimi mbunge wao waendelee kuniamini. Na niwahakikishe kwamba naendelea kuwa sauti yao, wananisikia pale bungeni wakati wote. Na hata juzi nimeuliza swali kwamba baada ya kulipa fidia nini kinaendelea. Mheshimiwa Waziri akaniambia nitakuja kuwajibu wananchi huko huko, na leo namshukuru ametekeleza.
Kwanza leo ni siku njema sana ambapo Kiongozi wa kitaifa, waziri wetu wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Selemani Jafo ameweza kutembelea kwenye kilele cha mlima Liganga. Huu ndio mlima wenye chuma ambacho Watanzania wote imekuwa ni ndoto yao ya matumaini ya kwamba ipo siku itafanya mapinduzi ya viwanda kwenye taifa hili. Hivyo nikiwa kama mkuu wa wilaya, swala la kwanza ni kwamba kupitia uwekezaji unaofanyika hapa, iko asilimia ambayo itakuwa inaenda kwenye halmashauri yetu ambayo itakuwa inawezesha wananchi wa wilaya ya Ludewa. Lakini pia ziko ajira za moja kwa moja zitapatikana kwenye wilaya yetu ya Ludewa ambapo wananchi wa Ludewa watanufaika pamoja na Watanzania wote. Lakini ziko ajira zingine ambazo sio za moja kwa moja, ziko fursa mbalimbali zitapatikana. Ujio wa uwekezaji huu wa chuma pamoja na makaa kule Mchuchuma inakuja kuchagiza upatikanaji wa fursa za wajasiriamali wakubwa pamoja na wadogo, ikiwemo mama ntilie, lakini pia ujasiriamali kupitia shughuli za usafirishaji na mwingineo. Kwa hiyo matumaini ya wilaya ni kwamba wilaya yetu itaanza kuwa na mapato makubwa kuliko mapato ya wilaya nyingine kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanyika hapa. Lakini kijumla ni kwamba wilaya Ludewa ndio iliyobeba matumaini ya maendeleo ya viwanda nchini, kwa sababu hakuna kiwanda ambacho hakihusishi chuma. Kwa hiyo shughuli zote za viwanda nchini, yawezekana tulikuwa tunazungumza, zinakuwa ni ngumu kuendeleza viwanda kwa sababu ya kuagiza matirio ya kutengenezea vifaa vya kutengenezea mitambo kutoka nje ya nchi. Lakini leo hii kwa sababu tunaenda kuyeyusha chuma hapa hapa nchini, kinaenda kutuinua kwenye shughuli zetu za viwanda.
Kwa majina naitwa Esther Mwaigomole, ni mkurugenzi wa idara ya viwanda vya kuongeza thamani wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Na katika ziara hii ya Mheshimiwa Waziri ninamwakilisha mkurugenzi mkuu wa NDC Dr. Nicholas Shombe. Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa support kubwa ambayo ametupa kwa mradi huu ambao ulikuwa unasubiriwa na nchi kwa muda mrefu, kwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 15.4 ambayo imeuwezesha mradi kuwa free kabisa kwa ajili ya uwekezaji. Mradi huu wa Mchuchuma na Liganga ni mradi mkubwa sana ambao utatumia gharama ya bilioni 3 dola za Kimarekani. Unajumuisha miradi mikuu mitano. Wa kwanza ni uzalishaji wa umeme megawati 600, ambapo megawati 250 katika hizo zitatumika kwa ajili ya kuyeyusha chuma hiki cha huu mlima wa Liganga, na megawati 350 zitawekwa kwenye national grid kwa ajili ya kusambaza kwa wananchi. Lakini pia mradi huu unahusisha mgodi wa chuma, mgodi ambao utazalisha chuma tani milioni 2.9 kwa mwaka. Pia mradi huu unajumuisha uzalishaji wa makaa ya mawe tani milioni 3 kwa mwaka na msongo wa umeme kilowatt 220. Kwa hiyo mradi huu una manufaa makubwa kwamba kwa NDC mandate yetu ni kuindustrialize the nation, kuifanya taifa likakua katika sekta ya viwanda kwa kuanzisha viwanda vya msingi, viwanda ambavyo vinazalisha malighafi ya kuanzisha viwanda vingine. Kwa hiyo kutokana na huu mradi wa chuma tutaweza kuunlock, tutaweza kufungua viwanda vingi ambapo kwa sasa nchi ina import karibu 90% ya chuma. Kwa hiyo kwa kutumia mradi huu tutapunguza zile gharama zote za fedha za kigeni ambazo tumekuwa tukitumia kwa ajili ya kuagizia chuma nchi za nje. Na kama waandishi mnavyosoma taarifa mbalimbali, kwa kufungua mradi huu tutakuwa ni nchi ya 4 barani Afrika kwa uzalishaji wa chuma ghafi. Kwa hiyo kama taasisi tunakwenda vizuri, tuko katika hatua ya mwisho kabisa ya majadiliano ambayo tunatarajia na mwaka huu tutakamilisha na kuanza utekelezaji wa mradi huu. Kwa upande wa ajira, mradi huu wa Mchuchuma na Liganga wakati wa ujenzi utazalisha ajira 33,000 wakati wa ujenzi, na utakapokamilika utazalisha ajira za moja kwa moja 6,000 na zile ambazo sio za moja kwa moja 24,000. Sasa hizi ambazo sio za moja kwa moja pia huwa zinazalisha ajira nyingine. Kwa hiyo tutatanua wigo wa kodi. Kwa kupitia miradi hii serikali itaongeza mapato kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wananchi wa Ludewa na mkoa wa Njombe kwa ujumla tujipange vizuri.
Hizi fursa zisije kama zimetuvamia, tujipange vizuri, tushirikiane na halmashauri zetu kuangalia master plan imegawa maeneo gani ya uwekezaji, maeneo gani ya mahotel kwa ajili ya kukuza uchumi wa Njombe na taifa kwa ujumla.
Jina naitwa Gervas Ndaki, ni katibu wa CCM wilaya ya Ludewa, na tunataka tuseme tu kwamba kwanza tunapongeza serikali kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ambayo kwenye ilani tulieleza kabisa kwamba tutaanza kufanya mchakato wa kuchakata makaa ya mawe pamoja na chuma. Kwa hiyo nipongeze sana Mheshimiwa Rais. Hii imekuwa ni hadithi ya miaka mingi, lakini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kweli kabisa anakwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi. Niseme tu wakati mradi unatarajiwa kuanza, lazima jamii iandaliwe, na katika jamii kuiandaa, kwanza walipokuwa wamepata fidia, tumewaambia sasa wanatakiwa kuhakikisha kwanza kabisa wanaanza kujenga nyumba ambazo zitakuwa zinaongezea kipato, kwa maana kama kuwe na hoteli, gesti, kwa sababu wageni wanapokuja hata kama watajenga kempu yao, kuna muda tu kwa mwanzo lazima wategemee jamii, kwa maana kuhakikisha kwamba kunakuwa na nyumba za kuishi na hoteli zenye uhakika.